Karibu tena katika chaneli yetu ya Deep Zone Media, sauti ya tafakari, mahusiano, mafanikio na falsafa za kimaisha. Leo tunazungumzia mada nyeti sana, mambo ambayo mwanaume hapaswi kumtamkia mke wake. Kwenye ndoa kuna mambo ya kushirikishana na kuna mambo ya kuyaweka moyoni. Siri fulani zikifichuliwa vibaya huzaa maumivu, huondoa heshima na hata kudhoofisha uhusiano mzima. Hapa sio kuhusu kuficha ukweli, bali ni kuhusu hekima ya kutunza maneno. Kabla hatujaanza na kukumbusha ndugu msikilizaji, usisahau kulike, kushare video hii kwa marafiki zako, na muhimu zaidi ni kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Deep Zone Media, kisha bonyeza kitufe cha kengele. Kwa kufanya hivyo, hutakosa tafakuri nzito zinazobadilisha mtazamo wako kila siku. Yafuatayo ni mambo ambayo wewe mwanaume hupaswi kabisa kumwambia mke wako, kwani uhusiano wenu utakuwa dhaifu sana. Jambo la kwanza, usimwambie mwanamke wako kuhusu udhaifu wako wa ndani kabisa. Kila mwanaume ana udhaifu wake, iwe ni hofu ya ndani, majeraha ya kihisia au mapungufu fulani. Lakini kumtamkia mkeo udhaifu wako wa ndani kabisa kunaweza kuondoa heshima anayokupa. Mwanamke anahitaji kukuona kama nguzo na kinga, hata kama ndani yako una mapambano ya kifamilia au ya kihisia. Ukionyesha udhaifu wako bila kipimo, anaweza kukuona dhaifu kuliko alivyoamini, na hilo likapunguza heshima. Sio vibaya kushirikisha changamoto fulani, lakini hekima ni kuchagua ni kiasi gani cha kusema. Mwanaume anayejua kutunza udhaifu wake anabaki na heshima kubwa. Usimfanye mke wako akuone kama huna nguvu kabisa ya kupambana au ya kujidhibiti kihisia. Kumbuka, yeye ndiye anayehitaji kujihisi salama ukiwa kiongozi wa nyumba. Jambo la pili, usimwambie mipango yako yote ya kifedha. Ndiyo, kushirikiana kifedha ni muhimu, lakini si kila mpango wa kifedha unapaswa kumfikia mke wako. Kila undani wa akiba, kila uwekezaji, kila mpango wa biashara ukitolewa wazi bila mipaka, unaweza kuzaa migongano. Mwanamke anaweza kushawishika kutoa maamuzi ya hisia na mwisho wake hela ikapotea au mipango ikaharibika. Hekima ya mwanaume ni kujua kiasi cha kushirikisha na kiasi cha kubaki kama siri ya kiongozi. Ni vizuri kushirikisha mambo yanayohusu familia moja kwa moja, lakini si lazima kila senti ulionayo ijulikane. Ukimpa kila undani, unajipunguzia nafasi ya kupanga na kujenga uthabiti wa kifedha kwa mtindo wako. Jambo la tatu, historia yako yote ya kimapenzi kabla yake. Kila mtu ana historia yake, lakini sio historia yote inafaa kuzungumzia kwenye ndoa. Ukimtamkia mke wako kwa undani wa kila uhusiano uliowahi kuwa nao kabla yake, unaweza kufungua mlango wa wivu, mashaka na kulinganisha yasiyo na mwisho. Anaweza kuanza kujilinganisha na wanawake uliowahi kuwa nao, jambo linalomuumiza na kudhoofisha ndoa yenu. Hata kama ulikuwa na maisha magumu ya kimapenzi kabla yake, si kila kitu kinafaa kuzungumzwa. Mke wako anahitaji kuona yeye ndiye mwanzo na mwisho wa dunia yako ya mapenzi. Mambo ya nyuma yakipelekwa kwenye ndoa, mara nyingi yanavunja moyo badala ya kujenga imani. Jambo la nne, maeneo unayojihisi duni ukijilinganisha na wanaume wengine. Kila mwanaume ana eneo ambalo anahisi yuko nyuma, labda kipato, elimu, hadhi yake au hata mwonekano.
Lakini kumtamkia mkeo kila mara kwamba unajihisi duni ukijilinganisha na wanaume wengine ni kosa kubwa. Hii inaweza kumfanya kuone kama mtu asiyejiamini na heshima yake kwako ikaathirika. Badala ya kuonyesha udhaifu huo, tumia nguvu zako kujijenga na kujiinua. Mwanamke anahitaji mwanaume anayejiamini, hata kama si tajiri au mwenye hadhi kubwa. Usiweke wazi maeneo ya kujiona duni kwa kiwango cha kuondoa taswira yako ya uthabiti. Kumbuka, wewe ni kioo cha familia. Jambo la tano, madhaifu ya familia yake. Hii ni moja ya siri kubwa za hekima katika ndoa. Ukianza kumtamkia mkeo madhaifu ya familia yake, kasoro za ndugu zake, wazazi wake au historia ya kifamilia, unafungua mlango wa maumivu na chuki zisizo na mwisho. Mwanamke ataona kama unamkosea heshima kwa kutaja udhaifu wa damu yake ya asili. Hata kama unaona dosari fulani kwenye familia yake, ni bora kubaki nayo moyoni au kuzungumza kwa hekima kubwa sana. Usiseme kwa njia ya dhihaka au kebehi, kwa sababu maneno hayo hayawezi kusahaulika. Mwanamke anayeweza kusamehe mengi, lakini akihisi umemvunjia heshima familia yake, moyo wake huumia daima. Sababu jambo la sita, usimwambie kabisa mawazo ya kuachana naye. Kila ndoa hupitia changamoto na mawazo ya mwisho wa safari huibuka kichwani mwa mtu, lakini kumtamkia mkeo kwamba una mawazo ya kuachana naye, hata kama ni hasira ya muda mfupi, ni kosa la hatari. Kauli hiyo huacha kovu kubwa moyoni mwake, ikipunguza imani na usalama katika ndoa. Hata kama changamoto ni kubwa, tafuta njia ya hekima ya kuzungumza hisia zako bila kutumia neno la talaka au kuachana naye. Maneno yana nguvu na mara nyingi ndoa hujengwa au kubomolewa kwa maneno. Hivyo, kama kweli bado unampenda, epuka kumtamkia mawazo ya kuachana naye moja kwa moja. Na jambo la saba, siri zako za kifamilia za ndani. Usimwambie kabisa mke wako siri zako za kifamilia za ndani mno. Kila familia ina siri zake, changamoto za kifedha, migongano ya ukoo au historia za nyuma. Si kila siri ya familia yako inapaswa kumfikia mke wako. Ukimwambia kila undani, unaweza kumweka kwenye nafasi ya kubeba mzigo mkubwa sana usio wa kwake, au hata kupeleka siri zako kwa watu wa karibu bila kukusudia. Ni hekima ya mwanaume kuchagua siri gani ziwekwe mezani na zipi zibaki ndani ya familia ya asili. Hii si kuficha kwa nia mbaya, bali ni kulinda hadhi na amani ya pande zote mbili. Haya ndiyo mambo ambayo mwanaume hapaswi kumtamkia mke wake kabisa. Udhaifu wake wa ndani kabisa, mipango yote ya kifedha, historia yake ya mapenzi kabla yake, maeneo unayojihisi duni, madhaifu ya familia yake, mawazo ya kuachana naye, pamoja na siri za kifamilia za ndani kabisa. Hekima ya ndoa haiko tu kwenye maneno ya kushirikisha, bali pia kwenye maneno ya kutunza moyoni. Asante sana kwa kutazama Deep Zone Media, sauti ya Ndani Media.